Lakini wakati huo yeye akichangia katika mfuko wa PPF. Baada ya tukio hilo tulipata pigo kwa sababu mama huyu alikuwa anachangia katika uchumi wa familia na hasa kuwasomesha watoto hao wawili, Buhende ambaye yuko form 1 Msolwa Sekondari na Awino ambaye yuko Sahara Dar es Salaam. Lakini katika mfadhaiko huo nilikumbuka kwamba siku moja aliniambia angependa kujiunga na mfuko wa PPF japokuwa alikuwa akichangia pia NSSF. Tulishauriana, tukakubaliana, akaanza kuchangia. Hatukufahamu nini mbele yetu kitatokea, lakini hatima yake mwenzangu aliweza kutangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen. Baada ya hapo niweza kuwasiliana na uongozi wa PPF, wakaniambia kwamba kuna fao la elimu ambalo naweza kuwasaidia hao watoto kuendelea na shule na hata kunisaidia mimi kuweza kumudu mahitaji mengine ya kifamilia. Nilifuata taratibu zote, nilijaza fomu na hatimaye watoto hawa walianza kupata msaada wa fao la elimu na wakaendelea na masomo yao, na mpaka hivi sasa wanasoma pasipo shida yoyote. Na maendeleo darasani ni mazuri kwa sababu hawana wasiwasi na nafasi zao wanashika darasani kuanzia namba 1 mpaka namba 3. Napenda basi kuwashukuru PPF kwa ajili ya fao hili kwa sababu wamekuwa wakipiga vita adui ujinga, wamekuwa wakitekeleza kwa vitendo falsafa ya mke wa rais ya kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Napenda vile vile nimshukuru marehemu mke wangu kwa maamuzi yake sahihi aliyoyafanya wakati sahihi, Mary Bonda, kwa kuamua kujiunga na PPF, na sasa watoto wake anaweza kuwasomesha japokuwa yeye hayupo katika ulimwengu huu. Natoa wito kwa Watanzania wenzangu ambao wanachangia mifuko mingine wasisite kujiunga na PPF ili waweze kuwasomesha watoto wao hata kama watakuwa mazao mengine ya kuwasaidia Watanzania. Asanteni sana.
All honorable ministers, all honorable members of parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. I'm deeply humbled and greatly honored to stand in your presence today and share my experience regarding today's event. My name is Peter William Mlokozi. I'm a beneficiary of PPF. I graduated Form 4 last year, 2012, with the pass of Division 1. At the moment, I'm studying at Mzumbe Secondary School, Form 5. Nasimama mbele yenu nikiwa najiamini na kama balozi wa PPF kwa sababu PPF wanasaidia watoto wa members ambao walikuwa na contribute PPF, na ndio maana niko hapa. Back in 2006, 7th of November, my father, William Peter Mlokozi, passed away, and it threatened the stability of our family. It shook our family. Not only the emotional trauma, but also the psychological effects. I myself, my dreams were shattered. I believed that I couldn't go on because of the situation that was in the family. My sister was young at the moment my father passed away. She was in nursery school. During these moments when father had passed away, I think her understanding capacity was still low. She came to me and asked me, "Kaka, baba yuko wapi?" This touched me. My mom was crying. I felt so helpless. I felt so miserable because I could do nothing to help them or to solve or to bring a smile back in their faces. This was due to the reason that I was still young, I had no education. Simply, I thought I had no future. But lucky enough, my mom, who I will always term her as a woman of steel, came to know about PPF. She followed the required procedures, and PPF started funding my education from Standard 6, that was 207, till I graduated from 4. And they also funded my younger sister's education, who is still in primary school.
Truly, they have made my dream become a reality, because my mission was to bring a smile back to my mother's face. If they had not done this, my dreams couldn't be achieved. A great wise man once said that I do not see what has been done, but I see what is left to be done. In saying this, I want to say that what I've achieved is not all there is to achieve. There is far more important things to achieve, so the journey has just begun. And I am sure I will get where I want to get to go, because I want to study law and one day become a lawyer. I will not only do this for the happiness of my family, but also for the community that is around me, for PPF who have developed this idea and trusted me and funded my education so that I can bring something new to the society. I would like to thank PPF because they have helped me bring back a smile in my mom's face, my younger sister's face, who is always looking up to me, the community that is around me, and the nation at large. Kwa namna ya kipekee wamenisaidia kufuta machozi ya mamangu, ambaye I believe she can confidently say that she has a son who is going to achieve something in life. Thank you for listening to me and have a nice day.
Habari za asubuhi na shikamooni wote. Niliyesimama hapa ninaitwa Pascalia Nsato, ni mwanafunzi wa shule ya kimataifa ya Moshi, niko kidato cha sita, ninachukua masomo ya sayansi na ndoto yangu kubwa ni kuwa injinia. Mnamo mwaka 2003 baba yangu Tobias Nsato alifariki na ilikuwa ni pigo kubwa sana kwetu sisi, mimi na mama yangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa muhimili mkubwa sana katika familia yetu. Na kusema ukweli, kipindi kile nilikosa kabisa mwelekeo wa kuendelea na shule kwa sababu mama yangu alikuwa hana kazi, na kama mama yangu mlivyoona kwenye video kwamba upande wa baba yangu walijaribu kuchukua mali zilizokuwepo na kila kitu ambacho alikuwa nacho mama yangu, lakini nasema ni kwa msaada wa Mungu kwamba Mungu aliwainua PPF kuja kunisaidia hasa katika masomo yangu. Navyosimama mbele yenu hapa, nilimaliza kidato cha 4 katika shule ya wasichana Barbara Johansson na nilibahatika kupata division 1.9. Na hapa ninaposoma katika shule ya International School Moshi ni kwa sababu nimepata ufadhili baada ya matokeo yangu hayo ya form 4, na ni kwa sababu ya PPF ambayo niko mahali hapa siku ya leo, na natarajia kwamba ndoto yangu ya kuwa engineer miaka ijayo itatimia kwa sababu ya msaada mkubwa ambao PPF wamenipa siku ya leo. Niko mahali hapa ninashuhudia ambayo ilitokea katika maisha yangu. Pia napenda kuwashauri wazazi na watu wengine walioko mahali hapa ambao labda bado hawajajiunga na mfuko kama huu au mfuko wa PPF ambao unatoa fao la elimu kwa wanachama ambao tayari wameshaondoka katika dunia hii. Ni vizuri wakajiunga na mfuko wa PPF kwa sababu hauwezi kujua maisha ya mwanao baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Hauwezi kujua ni lini utakuja kuondoka. Ni vizuri kama ukiwacha watoto wako katika mikono ya PPF ambao unajua kabisa maendeleo ya elimu yao yatakuwa mazuri baada ya wewe kuondoka. Unajua kabisa kwamba mtoto wako ataendelea na shule na elimu yake, ataendelea na elimu yake na kuweza kutimiza ndoto zake baada ya yeye na kufikia yale malengo yake ambayo anataka katika maisha. Ningependa kuwashauri wote kwa kweli mjiunge na mfuko wa PPF kwa kuwa mimi nimefaidika, na sidhani kama baba yangu Tobias Nsato asingejiunga na mfuko wa PPF mimi ningekuwa mahali hapa. Kuna kipindi ambacho nilikuwa nimesimamishwa shule, sikuweza kwenda shule kwa sababu mama yangu alikuwa hawezi kulipa ada, lakini ni kwa sababu PPF walichukua jukumu kama la baba yangu kunilipia. Nimefika mahali hapa na nategemea kwamba Mungu atasimamisha tena watu wa kunilipia kwa ajili ya masomo yangu ya elimu ya juu. Nawashukuru sana PPF na ushauri wangu unaendelea kwenu wazazi, mjiunge na mfuko wa PPF.
Mmesikia vision ya mtoto huyu, mmesikia maneno aliyoyasema akishauri sisi watu, sisi wazazi tuweze kujiunga na fao hili la elimu la PPF Kwa sababu hatujui kesho na kesho kutwa kuna nini.
Asanteni sana.
Kesheni kila wakati, maana hatujui nini kitatokea mbele yetu. Sasa nakuomba binti, you are very courageous. Hebu mpeni makofi mengi tena.